Kaunti ya Samburu ni mojawapo wa eneo ambalo linapotajwa wengi hulihusisha na kiangazi. Aidha, hii ni mojawapo wa kaunti ambayo imekuwa kivutio cha watalii.
Leo tuko katika hifadhi ya Namunyak katika kaunti ya Samburu. Jambo jambo jambo.
Mzuri.
Uko salama?
Ndio.
Soba? Soba hivi.
Tulizuru hoteli hii ya hifadhi ya wanyama ya Namunyak, hoteli ambayo imejengwa katikati mwa mazingira ya kupendeza. Jamii inayoishi hapa ikiwa kwenye mstari wa mbele katika kusimamia shughuli zote. Vyumba vyake huwa ni vya kipekee kwani vimejengwa juu, huku ukipata nafasi ya kupunga hewa safi na kufurahia mandhari kutoka kwenye chumba chako.
Rooms ama vyumba 8 ambayo inaweza chukua wageni 16.
Kutokana na upekee wa mazingira hapa, watalii kutoka maeneo tofauti duniani hufurika hapa mara kwa mara.
Hoteli hii ya hifadhi ya Namunyak imeweza kuwaajiri zaidi ya watu 50 kutoka kwenye jamii hii ya Namunyak, na isitoshe 60% ya mapato ambayo hupatikana katika hifadhi hii huelekezwa katika miradi ya jamii.
Masomo yameimarishwa kupitia ujenzi wa madarasa pamoja na miradi kadha wa kadha kwenye jamii. Haya yote kutokana na utalii.
It goes into various development projects. It supports bursaries for students, and it supports health. It supports other infrastructure like roads, repairs, and airstrips.
Wanyama wa kila aina hupatikana katika hifadhi ya Namunyak, huku idadi ya ndovu ikiendelea kuongezeka mwaka baada ya mwaka.
The conservancy entirely belongs to the community, na ile uhusiano tumeweza kuona ni kubwa sana, kwa sababu conservancy imeweza kusaidia kwa mambo ya usalama ya watu na pia wanyama, imeweza pia kuboresha mambo ya masomo.
Sekta ya utalii nchini inaendelea kuimarika huku wengi wakiendelea kutambua maeneo kama haya ya nchi.
Before Wakenya walikuwa wakipenda kwenda beach, but you find nowadays wanapenda kwenda kwa bush. There's short trips, weekend departures, ziplining, so there's hiking, and those are the things that we sell on and off. We have departures every other weekend, and you find getting people to travel is not hard as before.
We have come up with applications, mobile applications, combining experiences of both buying a ticket, buying a holiday package, buying a transfer from airport to where you are going. So we are investing more in technology so that somebody does not need to come all the way from Europe or America or Kisumu or Nyeri to come and buy our solutions, our service offerings. You can actually access this on our mobile applications.
Kutoka Nairobi itakuchukua muda wa saa 5 iwapo utatumia gari. Aidha, ukitumia ndege itakuchukua muda wa saa 1. Msimu wa likizo umewadia. Fanya mpango, tembea katika kaunti ya Samburu. Kimani Githuku, K24, makala ya Ukwasi wa Kenya.